Habari mtazamaji wa TOTV, ni Jumapili nyingine ya Januari 8 mwaka 2023 na kukaribisha sana katika magazeti ya Jumapili ya leo. Ungana nami Salome Mlai. Nitaanza na gazeti la Upendo ambapo habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema kauli ya Samia ya wagusa wakuu KKKT Anglikana ni kuondoa zuio la mikutano ya vyama vya siasa kukwamua mchakato wa katiba. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Mazingira ya siasa katika utamaduni wetu, habari inapatikana ukurasa wa 15. Usitumie zaidi ya kipato chako ni habari inayopatikana ukurasa wa 13. Uingereza yaomboleza kifo cha Papa, habari inapatikana ukurasa wa 8. Ukurasa wa 12 utaipata habari inayosema kwa Yesu dhambi zote zinatibika. Pacha wa Mayele atua Singida Big Star ni habari inayopatikana ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Upendo. Nikisogea gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema simulizi ya kijana aliyekaa mahabusu polisi kwa siku 89, wanasheria watoa mbinu kumaliza tatizo. Endelea na habari hii ukurasa wa 4. Rais Samia asikia kilio cha ucheleweshaji kesi ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Mwalimu mwenye ulemavu wa macho abuni mtambo wa kuzalisha umeme ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Saa za hesabika hatma FEITOTO, habari inapatikana ukurasa wa 24. Waziri Aweso atumbua tena vigogo wa maji ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe. Nikisogea gazeti la Mzalendo kwa Jumapili ya leo, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Rais Samia halazi zege, atekeleza kauli yake ya kuunda kikosi kazi kupitia haki jinai za dola, ateua jopo la vigogo. Wamo ma IGP wastaafu wawili, Profesa Hosea, wadau wasema atavutia wawekezaji. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Habari picha katika gazeti hili inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Dr. Mwinyi ataka majengo mazuri, huduma nzuri serikalini. Habari inapatikana ukurasa wa 15. Ukurasa wa 7 utaipata habari inayosema sababu binadamu kuwa na akili kuliko viumbe wengine. Rais Samia ateua gavana mpya BOT ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Majaliwa ataka uwezeshaji wa jasiriamali ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mzalendo. Nikisogea gazeti la Mwananchi Tanzania kwa Jumapili ya leo, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Tume ya Haki Jinai mjadala ni iliyoteuliwa na Rais Samia kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki nchini. Wadau wawakosoa baadhi ya wajumbe, wadai walikuwa sehemu ya tatizo, washauri maeneo mengine ambayo yangehusishwa. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 2 na wa 3. Kipato cha mke kinavyotikisa kichwa cha familia ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Nesi mtumishi maabara matatani sakata la vipimo, habari inapatikana ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4 utaipata habari nyingine inayosema serikali yamaliza mgogoro Zingiziwa. CAF yafungua pazia na tume huru, habari inapatikana ukurasa wa 4. Askari polisi adaiwa kumvunja mguu raia ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi. Nikisogea gazeti la Mwanahabari, habari iliyopewa uzito kwa Jumapili ya leo inasema Majaliwa atilia mkazo sera ya Rais Samia katika uwekezaji, awaagiza TARURA kutathmini mahitaji ya matengenezo mtandao wa barabara, maeneo ya uchimbaji wa makaa ya mawe ili kuwawezesha wawekezaji kufanya shughuli zao kwa ufanisi. Awataka TANESCO kufikisha umeme wa gridi ya taifa katika migodi ya makaa ya mawe Ruvuma ili kuwapunguzia wawekezaji gharama za uendeshaji. Ni habari iliyopewa uzito kwenye gazeti la Mwanahabari.
Nape Nnauye, mpango wa Rais Samia ni kwa kila Mtanzania kukopeshwa simu janja. Waziri Aweso aendelea kupiga mitama wazembe. Amsimamisha kazi meneja wa RUWASA mkoa wa Morogoro Mhandisi Msengi. Pia amemsimamisha kazi meneja wa RUWASA wilaya ya Kilombero kwa kushindwa kusimamia vyema miradi ya maji. Rais Mwinyi aiagiza Wizara ya Afya kuboresha huduma za dawa hospitali zote za umma. Bashungwa atoa wito kwa Watanzania kuongeza uzalendo, kushirikiana na vyombo vya ulinzi. Ni habari hizi zilizopewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari. Nikisogea gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema wanachuo waaswa kulinda mazingira. Ni habari pekee iliyopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Jamvi la Habari na inapatikana ukurasa wa 4. Nikisogea gazeti la Machinga, sauti ya wanyonge, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Samia aimbwa na wanasiasa nchini. 90% ya vijiwe na mijadala ya siasa wakubali mziki wa Rais Dr. Samia. Wana CCM wampongeza na kuahidi kufanya siasa za sayansi ya hali ya juu. Selasini Mbowe Lipumba watajwa kuwa na imani kubwa na Rais Dr. Samia. Majaliwa aagiza TARURA na TANESCO, azitaka halmashauri kuweka namna bora ya kuviwezesha vikundi vya wajasiriamali kupitia mikopo ya 10%. Awaagiza TARURA kutathmini mahitaji matengenezo ya barabara maeneo ya uchimbaji wa makaa ya mawe. Awataka TANESCO kuunganisha umeme wa gridi ya taifa katika migodi ya makaa ya mawe ili kuwapunguzia wawekezaji gharama za uendeshaji. Heche mgodi Barrick North Mara hawafuati sheria katika kuhamisha watu kwenye maeneo yao. Bashungwa awakumbusha wana CCM kutekeleza maelekezo ya Rais Samia. Wadau wapaza sauti ujenzi unaoendelea eneo la wazi Kinondoni. Ni habari hizi zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Wamachinga. Nikisogea gazeti la Habari Leo upande wa michezo, ukurasa wa nyuma kabisa kuna habari inayosema Feitoto ni Yanga lakini dash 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 Kaze tulikosa bahati Mapinduzi. JKT Queens yarejesha utawala. Mashauzi aeleza sababu taarabu kushuka. Geita kucheza bila mashabiki. Ni habari hizi zinazopatikana kwenye gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Nikihitimisha na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili kwa Jumapili ya leo inasema Robertinho Yanga Sports Club kitu gani bwana? Asema anaijua kinoma, aitaka hata leo tu. Aitisha kikao cha dharura kikosi cha Sepa Kishua. Hilo dili la Musonda kufuru, kocha Mzambia ashindwa kujizuia, Kaze kiroho safi. Feitoto akimbilia CAS. Tuhuma za rushwa kwa waamuzi Bongo, Simba Yanga zaacha maumivu. Ni habari hizi zinazopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Tanganyika Online TV, nikushukuru sana kwa kuwa nami wakati nilipoanza hadi wakati huu ninapotamatisha. Nikutakia uwe na Jumapili njema. Mimi ni Salome Mlay, lakini baki na hii, huwezi kuishi milele, ila una uwezo wa kufanya vitu vitakavyoweza kukumbukwa milele.
Hello, naitwa Salome Mlay kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.